Na tunaendelea na sasa tuungane na mwenzetu Jafari Mponda ambaye anazungumza na baadhi ya madereva wa malori ambao wamekuwa na uzoefu wa kusafiri masafa marefu, hasa kusafiri kuelekea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kurudi, na wanatupa uzoefu wao kuhusiana na hali ya kiusalama ambayo wamekuwa wakikutana nayo katika eneo hilo. Na moja kati ya madereva hao, mwenzetu Jafari Mponda amekutana naye hapa Dar es Salaam.
Wenzangu studio, ni katika maeneo ya Temeke hapa Dar es Salaam ambapo lengo ni kukutana na madereva wa malori ama magari ya mizigo kwa ujumla ili kujua ni kwa namna gani wao wanaizungumzia hali halisi inayotokea Kongo, ikiwa ndio wapitaji wa njia hiyo na pengine wengine wametokea huko hivi ninavyozungumza. Naam, habari yako?
Njema kaka.
Ndio, unaitwa nani bwana?
Mimi kwa majina naitwa Khalid Rajabu Ulimwengu.
Naam, Khalid Rajab, wewe ni dereva wa magari yapi?
Ndio.
Wa magari yapi?
Ni magari ya Interpetro ya mafuta.
Sawa sawa kabisa. Sina shaka umekuwa ukisafiri kuelekea njia hiyo ya Burundi Kongo.
Ndio.
Hali ipoje?
Yaani kwa kweli hali haitamanishi. Kwa kweli hali haitamanishi, ni mazingira magumu. Mazingira magumu sana kufanyia kazi upande wa Kongo. Kuna unyanyasaji, kuna dhulma. Yaani kwa kweli hapatamaniki.
Okay. Kwa sasa pengine wakati wa haya machafuko ulibahatika kupita njia hiyo?
Kwa kweli kwa haya machafuko yamenikuta nimeshatoka huko, lakini kabla ya machafuko mimi nilikuweko huko. Labda katika hali ya nyuma huko na huko kulikuwa kutamaniki. Kongo kwa kweli sijui ile nchi ikoje.
Okay. Kwenu ninyi madereva changamoto hasa ni nini?
Kwetu changamoto kwanza, kwa upande wa Kongo barabara. Changamoto upande wa Kongo hamna sheria. Yaani kila mtu anachukua sheria anavyotaka yeye. Ni kwamba nchi yenyewe haina sheria, tofauti na nchi zingine ambazo tunakuja hapa Tanzania, Rwanda, Uganda huko. Yani ukiingia Kongo kuna tofauti kubwa sana.
Sawa sawa kabisa. Sasa kwa wale marafiki zako ambao wapo katika kidamasi cha machafuko muda huu, unawasiliana nao?
Kwa kweli siwasiliani nao, isipokuwa napata tu kwenye mitandao wakitumatuma, kwa sababu wengi wao nilikuwa sina mawasiliano nao, ila nawaona wanavyotuma mavideo, wako kwenye shida mbalimbali, wananyang'anywa mizigo, wanapigwa, chakula hamna, wamefungiwa sehemu ambapo hamna usalama. Kwa kweli muda wote wanaweza wakapata shida.
Sasa wewe upo kwenye umoja wowote wa madereva ama chama cha madereva?
Mimi nipo kwenye chama cha madereva cha Burundi.
Okay.
Ndio.
Hili sasa la machafuko kule Kongo, kama chama cha madereva Burundi kule linazungumzwaje?
Ni kwamba upande wa chama cha madereva wanazungumzia kutupa moyo, kutufariji, kwa sababu hawana cha kufanya isipokuwa kutufariji. Na wakubwa wa chama chetu wanawasiliana nao, labda kuna moja mbili wanajaribu kutengeneza huko kuhusu hao madereva ambao wapo kwenye matatizo huko.
Yawezekana madereva wenzako wakawa wanakutazama muda huu ukiwa unawasiliana nasi moja kwa moja kwa njia hii ya matangazo ya UTV, unawaambia nini madereva wenzako?
Yaani mimi ninachoambia madereva wenzangu, kwanza nawapa moyo na kuwatakia Mungu awatoe kwenye hiyo hali. Tupo pamoja, tunaombeana dua, Mungu atusaidie, tuzitunze familia. Kwa hicho kidogo kinachopatikana na matatizo, huenda Mungu anaweza akafanya yakaisha inshallah. Ndio kaka, nashukuru sana.
Hayo ndio ambayo kwa uchache tumeyapata kwa moja kati ya madereva ambao wanatumia barabara hiyo ya Burundi Kongo, na hasa Kongo kwa kile ambacho kimetokea wakati huu. Kwa wakati huu ni rudi kwenu wenzangu hapo studioni kwa mwendelezo wa yale ambayo yanajiri, na sina shaka mamlaka zitakuwa zikifuatilia kuona ni kwa namna gani madereva wa malori pamoja na magari yote ya mizigo ambayo madereva wake wapo katika wakati mgumu hivi sasa kutokana na vita inayoendelea, basi suluhisho litakuwa lenye kupatikana na kunasuliwa kutoka katika machafuko hayo.